Mwingi wa rehema, nilikuja hapa Johari Rotana kuja kushuhudia kitu kimoja kizito, kitu kikubwa. Ukubwa wa Simba ndio huu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. Wazee wa mabibi ndio tunaendelea.
Ulikuwa unajua hili jambo au imekuwa surprise tu umefika hapa ndio umejua?
Ili mimi ndio nimestukia, nilikuwa naona tu ile tarehe 29, sijui 7, 25, nilikuwa sijui jui. Sasa leo ghafla bin vu, baada ya kupewa mawasiliano bwana ufike ukumbini Johari Rotana. Sasa nimefika ghorofa 6 hapa, kuingia ndio na ubaya ubwela tena kuangalia bei wetu hii. Kwa hiyo Betway. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Kilichonifurahisha nikiwa kama shabiki na mwanachama Simba Sports, huu udhamini wa jamaa. Ukiangalia timu yetu ya Simba Sports, yani ile heshima sasa ndio inazidi kuwepo. Baada ya mtu kuweka bilioni zake kadhaa miaka mitano, sasa hivi tumeambulia tena yapo bilioni 20 kwa miaka mitatu. Kwa hiyo ukigawanya unapata bilioni kwa mwaka bilioni 6 na upuuzi, bilioni 6 na upuuzi inakwenda 20. Jambo la faraja, jambo la heri kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho nilichokiona leo hapa.
Umewapokeaje? Na bila shaka hili linaonyesha dira nzuri kwenye usajili kwa msimu huu.
Kwanza mimi nilikuwa sijai kubeti. Kubeti beti? Yaani nilikuwa sijai kubeti na nilikuwa sitaki kabisa kubeti beti. Lakini hao wameni surprise mimi kama shabiki wa Simba Sports. Naona kabisa kumbe kuna umuhimu nao wa kubeti kwa wajamaa, inabidi na sisi turudishe mchango wetu kwao. Wamekuja kwetu, na sisi wacha tu tuwape company. Kwa hiyo kama mimi nachowaambia tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuna beti sehemu moja tu, beti wewe ndio hiyo hiyo tu. Nimefarijika sana sana sana. Bilioni 20 kwa miaka mitatu si mchezo mchezo.
Nyingi sana.
Si mchezo mchezo, sio mchezo mchezo. Hili ni jambo la faraja, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Simba Sports inaonekana timu yetu mabibi ndo anatawala. Yule Jeruti alikuja na bilioni 30 na kitu kwa miaka ile, kwa miaka mitano kitu kama hivi. Huyu naye kaja tena na bilioni 20. Kwa kadri siku zinavyokwenda naona MBB inaongezeka. Kwa hiyo Simba Sports MBB kwa ukubwa wetu wa Simba Sports naendelea kufarijika, naendelea kufurahi, mzee wa mipasi milioni.
Bila shaka ile video ambayo imepostiwa jana ya kwamba mnaanza usajili wa msimu wa 2025-26 itakuwa linaenda vizuri sana kwa sababu mzigo unazidi kuingia kwa mnyama Simba.
Kwanza niwapongeze kitengo changu cha habari. Jana ile sikutegemea. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka ni kama uone vizuri, hapa pamekuwaje? Kuna dada niliona kama kuna picha yake pale imewekwa ile pap, mara ikawa kama imetolewa ile, mara si mtu kazama hivi kata kuzamia kule chini kabisa, chini kabisa kwenye mipweza pweza ile,
Wamezama mpaka chini unaona.
mpaka chini. Sasa yule dada kila nikiuliza yule dada nani, yule dada nani, nikaambiwa dada yetu mmoja sio anaitwa Eliza sio ndo nani. Nikaona kama ndo Eliza basi. Lakini awali yote mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ukubwa wetu wa Simba Sports ndio umezilisha. Yani ile video ya jana,
Kwa hiyo ulipata picha gani sasa baada ya kuona ile video? Yaani kitu gani ambacho kimekuja ukafikiria nini?
yani kwamba usajili uliokuwa umekwenda kufanyika,
Hapo unaitafsiri ile video.
yani usajili uliokwenda kufanyika, yani watu wamefukunyua paka unajua kumpata ule pweza si masiara, asikudanganye mtu. Huwezi ukenda hivi kichwa kichwa, ndo lazima uvae vile vyombo maalum ndo unakwenda kile kwenye kile kina kirefu. Kwa hiyo ni usajili ambao umefanyika kwa hali ya watu ambao walikuwa na uwezo wa hali ya juu wa kufukunyua na faili la majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa wamepaa nao juu
Kwa kila kibegi kina majina ya wachezaji.
ya waliosajiliwa
Yaani kumbe tayari umeshasajiliwa.
tayari. Na ili awali yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ni uelewi uliotumika, kana kwamba pamoja kwamba wachezaji wamesajiliwa, lakini tuko mpaka sasa hivi hatujui nani kaja na yupi kaja. Yaani target yao kumbe nilishajua ilikuwa lazima mtu avae mdhamini mpya na jezi mpya, sio ile ile jezi ya zamani alafu unakuwa yani kwa mfano umekoga alafu umevaa zile zile, umekoga umepaka mafuta alafu umevaa zile zile.
Kwa leti maana.
Ukikoga maana kama ukoga ukipaka mafuta unavaa kidogo.
Pengine kuanzia leo tunaweza tukaona vyuma vinateremshwa.
Kwa Simba Sports ratiba yetu ilivyokuwa, naona wanatuambia tuingie kwenye Simba hapo. Ukiingia Simba hapo dakika ngapi, si unaambiwa saa ngapi na nini, ukina nini ndanda ukitia bando kitu kinaitika. Maana na usajili kama alivyosema semaji, kama utakuwa ule moto utakaokuwa unawaka, kama sio Simba Sports basi ukae mbali na lile eneo, usije ukaungua afu ukawa majivu. Huyu ndio semaji la Kafu Ahmed Ally.
PASSI MILLIONI, lakini tuambie imani yako kwenye usajili kwa msimu huu, wewe kama shabiki una imani gani?
Kwanza nimefarijika sana.
Kana kwamba nikiwa kama mwanachama pamoja na shabiki wa Simba Sports, kwa mara ya kwanza tunakwenda kupiga pira singeli piano.
Pira?
Singeli piano ni mchanganyiko wa singeli na mapiano. Kwa mimi binafsi nimeitengeneza vizuri, imekuwa tunakwenda kupiga pira singeli piano. Sasa hivi na mimi naanza kujifundisha kucheza cheza ile mapiano sio na nini, singeli kucheza naweza.
Badilisha mfumo.
Sasa hivi nataka nichukue na ile mapiano.
Au kuna mchezaji ambaye anacheza mapiano, nimeshajua kule kwa Madiba.
Kule kwa ili target ya Simba Sports tunacheza klabu bingwa.
Yaani hamisha timu.
Na klabu bingwa kila timu sasa hivi inajua Simba ni timu aina gani. Na ndio maana kwa kupitia mwekezaji wetu na Fadlu David Gadola Mwembamba wanafanya usajili wa wachezaji kana kwamba ile klabu bingwa tusitoke mapema. Na Mungu katujalia sisi klabu bingwa hatuanzi chekechea. Hatuanzi ni jambo la heri. Kwa hiyo mimi kama mimi jinsi kadri ninavyoangalia ule usajili jinsi unavyofanyika, naona kabisa klabu bingwa tunakwenda kufanya vizuri. Hilo pasi na shaka na yote. Kwa sisi wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, ukanda wa COSAFA sijui wapi kuwa kote, nchi zote za karibu zinategemea Simba Sports ndo za kuitoa kimasomaso. Kwa hiyo na usajili uliofanyika, kwa mimi hapa mzee wa Mipasi Milioni nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana. Namtakia kila la heri mwekezaji wetu na kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba.
Ni kweli Mamelodi Sundowns imehamishiwa kwa mnyama Simba?
Hayo ndio target. Unajua Fadlu David Guardiola Mwembamba,
Ili kuibomoa Mamelodi.
sasa ukiwa na fedha unafanya lolote unaloliweza, na ukiangalia ukubwa wa Mamelodi na ukubwa wa Simba Sports ni vitu viwili tofauti. Hilo halina ubishi na halina mjadala. Ili ukitaka kujua Simba Sports.
Nani mkubwa pale? Kati ya Mamelodi na Simba Sports.
Hilo halina mjadala.
Simba Sports ndio mkubwa.
Ndio mkubwa. Na ndio maana hata ukikuta Mamelodi, mchezaji wote wa Mamelodi Sundowns akiambiwa Simba wanakuhitaji, atakuwa waendi kuaga haraka haraka, anatakaje Simba. Huo ni ukubwa wa Simba Sports. Kwa hiyo kama mimi naiona kabisa Fadlu David kuna kitu anachotutengenezea wana Simba cha kutupa faraja, faraja mno, faraja kubwa sana. Na shukrani sana. Hapa moja pamoja kichwa cha nyoka kibebagi